Unachokihitaji, neno la Mungu limehakikishwa. Haleluya, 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 haleluya,
Amen. Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa kama unamwamini rafiki yako na hata amekuteka mawazo, mnaketi naye kuanzia saa 1 mpaka saa 7 usiku kwa maneno tu anayokuambia, na baadaye mnaachana, wakati mwingine hata si ya msaada, ni ya kukuangamiza, lakini umeyaamini. Unayo nafasi ya kuliamini neno la Mungu. Hujaokolewa, sikiliza neno la Mungu. Mahali ambapo tunapaswa kutulia na kusikiliza kwa makini ni neno la Mungu. Sehemu zinazotufanya tulisikie ni katika Injili zinazohubiriwa, lakini pia ni kulisoma neno sisi wenyewe. Tujifunze kutulia katika neno la Mungu. Kwa nini? Linayo mapenzi ya Mungu, lakini limehakikishwa. Si tu kwamba limehakikishwa, neno la Mungu ni muhimu. Sababu ya pili inayofanya neno la Mungu liweze kuwa la muhimu sana, sababu ya pili, lina mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Neno la Mungu lina mamlaka ya Mungu. Yaani neno linapozungumzwa, neno linaposomwa, neno linapohubiriwa, ni Mungu mwenyewe anasema na watu, ni Mungu mwenyewe anazungumza. Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha na kuwaongoza katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika kwa kila tendo jema. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaleta ukamilifu kwa sababu lina mamlaka. Lina mamlaka kukusimamisha hapa, lina mamlaka kukuhamishia hapa. Ni neno la Mungu. Lina mamlaka. Neno la Kristo lina mamlaka. Nisikilize, tunao viongozi wetu wa nchi. Akitamka akasema, hata rais wetu Magufuli akitamka kwamba sasa kuanzia leo natamka iwe hivi. Sikiliza, kitakachoonyesha mamlaka sio yeye anayeonekana, ni lile neno lililosema. Watu watatembea si vinginevyo, lakini ni lile neno ambalo amelisema linakuwa na sauti na nguvu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi wenyewe ni mashahidi, wasikilizaji na watazamaji katika kipindi hiki. Kuna watu ambao huwa wanakufa, anaacha maneno. Lile neno linakuwa na mamlaka kwenye familia. Kila mmoja anayetaka kufanya kinyume na hilo, nini kinatokea? Tuliambiwa hivi, marehemu alisema itakuwa hivi. Kwa hiyo hakuna atakaye kwenda kinyume. Marehemu sasa hayupo, lakini lililobaki na mamlaka mahali hapo ni lile neno lililoachwa. Kwa hiyo Mungu mamlaka yake pia yanadhihirika kwa lile neno alilolileta kwetu. Hilo neno lina mamlaka ya ajabu. Hata yeye hayupo, hatumuoni, lakini lile neno lina mamlaka katika maisha yetu. Lina mamlaka ya kubadilisha tabia yako, lina mamlaka ya kubadilisha mwenendo wako, maana limehakikishwa. Neno la Kristo. Kama unahitaji kuwa Mkristo kamili, kubali kuwa na neno la Mungu, maana hilo lina mamlaka. Neno linapoachiliwa lina mamlaka. Kumbuka kuna watu wengine hata wanajivuna na shetani amebadilisha katika mioyo yao. Anaweza akasema nitakutamkia maneno ya laana. Sasa mtu anachoogopa ni yale maneno yatakayotamkwa. Hamuogopi mtu huyu, anaogopa yale maneno, kwa sababu kwa vyovyote inategemea yametamkwa na nani na kwa mazingira yapi yanaweza kuleta matokeo. Kwa hiyo neno, yale matokeo ya neno ni yale mamlaka ya yule msemaji wa lile neno. Kwa hiyo neno la Mungu limehakikishwa, linaweza kukubadilisha. Na hiyo ni pumzi ya Mungu, na kama ni pumzi ya Mungu inaumba, inafanya jambo lolote litokee, inafanya uhai utokee au inafanya uhai uondoke. Kuna watu ambao walitamkiwa maneno ya Mungu wakaambiwa hautaishi. Kuna mtumishi mmoja katika Biblia, wakati ule unabii unatolewa na yeye anapinga, Mikaya anazungumza na hata wanampiga makofi, wanasema wewe neno la Mungu limetokaje kwetu likaja kwako? Akasema huyo mgonjwa kama ataamka Labda sio neno la Mungu. Lakini pia tunaona wakati ule Elisha ameingia kwa mwanamke mjane, amefika pale katoto kake kakafa, anaondoka kakafa. Yule mama akaanza kuhangaika, akasema ni namna gani huyu mtu alikuja ili dhambi yangu ikumbukwe. Lakini mwisho wa siku akawisha yule mtu akapona yule maiti. Alipopona, unajua nini mama alichokisema? Soma katika Wafalme ile ya pili sura ya 4, hapo ambapo huyu mtoto alifariki, utaona yule mama akajieleza akasema, hakika nimekwisha kujua neno la Mungu ni kweli kinywani mwako. Tunapaswa kuwa na neno la Mungu. Mkristo, uone umuhimu wa neno la Mungu. Ni pole kwa hao ambao wanalipuuzia neno la Mungu. Kuna watu ambao wanaona tu ni kama kuna upuuzi kwenye neno, lakini napenda nikwambie, unahitaji kuwa na mamlaka katika Ukristo wako. Beba neno la Mungu, si vinginevyo. Maana ukibeba mkuki wengine wana bunduki, ukibeba panga wengine wana mishale. Sasa huwezi, lakini ukilibeba neno la Mungu lina mamlaka kupenya, kupita hata palipo na mishale. Neno la Mungu linapita. Neno la Mungu limehakikishwa, lina mamlaka. Kwa hiyo ni la muhimu katika maisha yako. Kazi yako unayenisikiliza Mkristo ni kuliamini. Watu wengi hawaliamini neno la Mungu, lakini tujifunze, kama tunaweza kuyaamini maneno ya watu, tunashindwaje kuliamini neno la Mungu wetu aliye hai? Maana neno lake li hai, lina nguvu. Linasema haliwezi kurudi bure, linapoachiliwa linatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu lina mamlaka. Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12. Twende pamoja nami katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 4, tunaangalia neno la Mungu, umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Twende katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12. Sikiliza. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sikiliza. Neno la Mungu lina mamlaka, linapoachiliwa linaingia ndani ya moyo wa mtu na nafsi ya mtu, linaanza kufuatilia kuna tabia gani ambayo iko kinyume na neno. Mtu huyu anaanza kuyaona maisha yake, anaanza kuona hatia, anaanza kuona uchungu, anaanza kuziona hata dhambi. Kwa nini limeingia neno? Maana ni upanga unaokata kuwili. Kwa hiyo mtu huyu anaanza kukatwa, anaanza kuumia. Na ukikuta mtu anakatwa na anaumizwa na neno, anatamani neno hilo angalau liachiliwe njiani ili atulie, kwa sababu linakata. Lina mamlaka neno la Mungu. Lina mamlaka juu yako, lina mamlaka juu ya watoto wako, lina mamlaka juu ya familia ulionayo. Sikiliza, Biblia inasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha kwanza hata cha nne, na inakuwa hivyo. Kwa nini? Neno lenye mamlaka limesema hivyo. Wale waovu ni hivyo, na wenye haki wanapata baraka mpaka vizazi vinavyoendelea. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa, lina mamlaka. Kwa hiyo ile mamlaka inatokana na ile sauti ya neno la Mungu, na Biblia inasema neno la Mungu ni pumzi iliyo hai. Na hapa Waebrania hii sura ya 4 inazungumzia kwamba li hai, linajua makusudi ya moyo, linaweza likamgawanya mtu likamweka vipande vipande, na baadaye akija kurudi anarudi akiwa amekamilika. Neno limemtengeneza. Tunahitaji mabadiliko, ni lazima tuliruhusu neno. Usilizuie neno. Ukiliachilia neno, kuna mabadiliko yatatokea, kuna matengenezo yatatokea. Kwa hiyo Mkristo na msikilizaji wangu unayenisikiliza katika kipindi hiki, uwe na nafasi ya kutafakari neno na kuona umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yako. Usitamani kulikimbia neno la Mungu. Sikiliza, na ndio maana shetani anajua watu hawatakuwa na mamlaka, analiondoa neno. Anachokifanya ni kuhakikisha watu hawana neno.
Kwa nini? Neno linapoachiliwa anajitahidi kupanda magugu, anajitahidi kuwapotosha, anajitahidi kuleta usingizi na vitu vingine, maana anajua watu hawa wakilibeba neno watamsumbua. Yesu Kristo alimsumbua, maana alikuwa akigeuka tu hivi anaachilia neno, imeandikwa, anaanza kuhangaika, anaanza kutabika, anarudi huko anaambiwa imeandikwa, na dakika ya mwisho akamwacha akaenda zake, na malaika akashuka kumtumikia. Unahitaji adui akukimbie akuache, liweko neno ndani ya moyo wako. Neno la Mungu limehakikishwa. Kwa nini? Lina mamlaka ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo aliye na neno la Mungu, ndugu, huyo si wa kawaida katika maisha yake. Huyo ni chombo kingine, ana mamlaka ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo linapotamkwa, linatamkwa ni neno. Unakumbuka wakati ule Isaya, Ezekieli anachukuliwa kwenda kuonyeshwa mifupa iliyo hai, mifupa iliyokufa. Aliona bonde la mifupa imekauka. Unajua nini kilichokuwa kinatokea? Ezekieli akaambiwa iambie mifupa ipate uhai. Anasema ninyi mifupa na mpate uhai. Ile mifupa ikaanza kusogereana. Kila neno lililokuwa likitamkwa kuna kitu kilikuwa kinatokea. Unajua Mungu ni Mungu aliyejiacha kwa neno. Na hata ardhi inasikia. Ukihitaji kujianda, tamka lolote kwa hiyo ardhi, ardhi inasikia. Na ndio maana tunaona hata bahari, Yesu Kristo anasema wewe bahari nyamaza kimya. Lililonyamazisha bahari ni neno la Mungu. Maana bahari na masikio ya kusikia neno, kwa sababu ilitokana na neno. Vyote vinavyokuzunguka vimetokana na neno. Watu wanaopotea wamepotezwa na maneno, na watu wanaotafuta kuwalaghai watu, kama umeibiwa, umeibiwa na maneno. Ninakumbuka siku moja mtu mmoja alinitapeli kwa njia ya dhahabu, ya kwamba na dhahabu safi, si kitu kingine, si dhahabu zilizonitapeli, ni maneno. Maana kama tu ningeangalia dhahabu na kwenda nisingetapeliwa, lakini nilikalishwa, nikaambiwa unajua hapa tunatajirika, unajua hapa maisha tumeyamaliza, yani wewe ni tajiri. Si kitu kingine nilichokiamini na hata nikaibiwa, ni neno. Tuliamini neno la Mungu. Sasa niliamini kwa uharibifu nikaharibiwa. Ukiliamini neno la Mungu, na lile lilikuwa ni neno la mwanadamu, nikaliamini. Unajua kuna namna tu ya kutokujua. Kama tunaweza kuyaamini maneno ya watu wakatuhamisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, wamama wanaweza wakawa mashahidi wa neno hili. Wamehamishwa kutoka kwenye familia zao kwa neno. Aliambiwa ninakupenda, akalisikiliza lile neno. Alipolisikiliza lile neno likamtoa nyumbani. Angeambiwa tu akafika tu akachukuliwa akaenda, asingeenda. Lakini alipolisikia lile neno, lile neno likakaa, na lilipokaa likatengeneza sura ya ndoa, likatengeneza sura ya maisha. Na baadaye huyu mama akaamua kuchukua mabegi na vitu vingine akawaacha.